Katika muziki, noti ni alama zinazowakilisha sauti na muda wa kuimba noti. Noti huwakilisha sauti kwa kuzipanga katika stafu, katika mistari na nafasi mbalimbali. Stafu ni mfuatano wa mistari mitano ya mlalo pamoja na nafasi nne ndani yake. Pia noti huwakilisha muda wa kuimba noti kwa kutofautisha maumbo ya noti. Katika kipindi hiki tutajifunza namna noti zinavyowakilisha muda wa kuimba noti. Hivyo noti imegawanywa katika sehemu tatu ambazo ni kichwa cha noti, mlingoti na kibendera. Namna ya kuhesabu mapigo katika noti. Noti nzima. Umbo la noti nzima ni mduara wazi. Noti nzima huwakilisha muda wa mapigo manne. Hivyo neno au maneno yanayoambatana na noti nzima huimbwa kwa muda wa mapigo manne. Nusu noti. Umbo la nusu noti ni mduara wazi wenye mlingoti. Nusu noti huwakilisha muda wa mapigo mawili. Hivyo neno au maneno yanayoambatana na nusu noti huimbwa kwa muda wa mapigo mawili. Robo noti. Umbo la robo noti ni mduara uliojazwa wenye mlingoti. Robo noti huwakilisha muda wa pigo moja. Hivyo neno au maneno yanayoambatana na robo noti huimbwa kwa muda wa pigo moja. Kinane. Umbo la kinane ni mduara uliojazwa wenye mlingoti na kibendera kimoja. Kinane huwakilisha muda wa nusu pigo. Hivyo neno au maneno yanayoambatana na kinane huimbwa kwa muda wa nusu pigo. Nusu kinane. Umbo la nusu kinane ni mduara uliojazwa wenye mlingoti na vibendera viwili. Nusu kinane huwakilisha muda wa robo pigo. Hivyo neno au maneno yanayoambatana na nusu kinane huimbwa kwa muda wa robo pigo. Mifano ifuatayo huonyesha namna ya kuhesabu mapigo katika noti. Kwa kila pigo moja tunapiga makofi mara moja. Hivyo fuata mdundo wa ngoma au kimvuri cha rangi ya bluu vinavyoonyesha mapigo. Namna ya kuhesabu mapigo katika noti nzima yenye mapigo manne. Namna ya kuhesabu mapigo katika nusu noti yenye mapigo mawili. Nusu noti mbili ni sawa na noti nzima moja. Hivyo mwendo wa nusu noti hukimbia mara mbili ya noti nzima. Namna ya kuhesabu mapigo katika robo noti yenye thamani ya pigo moja. Robo noti mbili ni sawa na nusu noti moja. Hivyo mwendo wa robo noti hukimbia mara mbili ya nusu noti. Namna ya kuhesabu mapigo katika kinane chenye thamani ya nusu pigo. Vinane viwili ni sawa na robo noti moja. Hivyo mwendo wa kinane hukimbia mara mbili ya robo noti. Namna ya kuhesabu mapigo katika nusu kinane chenye thamani ya robo pigo.
Nusu vinane viwili ni sawa na kinane kimoja, au nusu vinane vinne ni sawa na robo noti moja. Hivyo mwendo wa nusu kinane ni mara mbili ya kinane au ni mara nne ya robo noti. Namna ya kuhesabu mapigo katika mapumziko. Katika muziki, alama za mapumziko hutuonyesha mahali tunapostahili kupumzika kuimba kwa muda fulani au kwa idadi fulani ya mapigo. Mapumziko humsaidia mwimbaji kupata nafasi ya kuvuta pumzi ya kutosha ili aweze kuimba kwa urahisi sehemu inayofuata. Kila aina ya noti tuliyojifunza ina pumziko lake. Hivyo tunahesabu mapigo katika mapumziko kama tulivyojifunza namna ya kuhesabu mapigo katika noti. Michoro ifuatayo huonyesha aina ya noti pamoja na pumziko lake. Nukta katika noti. Katika muziki, nukta huwakilisha mambo mengi. Katika hatua hii tutajifunza maana ya nukta inayowekwa upande wa kulia katika noti au upande wa kulia katika alama ya pumziko. Hivyo nukta ya aina hii huongeza nusu thamani au nusu pigo la noti husika. Mfano, noti zifuatazo zimeongezeka idadi ya mapigo baada ya kuweka nukta. Noti nzima yenye nukta moja ina mapigo 6. Hii ni kwa sababu thamani ya noti nzima ni mapigo 4 na nusu ya mapigo 4 ni mapigo mawili yanayoongezeka kutokana na nukta. Mfano mwingine, nusu noti yenye nukta moja ina mapigo 3. Hii ni kwa sababu thamani ya nusu noti ni mapigo 2 na nusu ya mapigo 2 ni pigo moja ambalo huongezeka kutokana na nukta. Pia kuna noti zenye nukta zaidi ya moja. Mfano, katika noti zenye nukta 2, nukta ya pili huongeza nusu pigo ya nukta ya kwanza, na katika noti zenye nukta 3, nukta ya tatu huongeza nusu pigo ya nukta ya pili.